Maji wa ELISHADAI TV, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mungu awabariki sana. Kabla sijamkaribisha kukaribisha watumishi wa Mungu kwa ajili ya kujuana tu pia na kuagana.
Hapa ni maeneo ya viwanja vya mkutano katika viwanja vya Mashujaa mjini Mpwapwa, na hapa nipo na kikosi cha mabusta.
Kwa nafasi hii nichukue nafasi hii kuwashukuru wote watu wa Mpwapwa.
Hii ni kamati ya mabusta wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye anajulikana kama Hansi, anaitwa Hansi.
Asante kwa sababu mmekuwa na hali ya kutupokea na kusikiliza pia neno la Mungu.
Huyu ni mwenyekiti wa mabusta. Leo ni siku ya kwanza kabisa ya mkutano wetu, lakini ni kama siku ya mwisho vile, maana mkutano umebariki sana watu na watu wanaendelea kuokoka na mabusta wanazidi kufanya kazi yao kama inavyotakiwa.
Mungu akubariki sana wewe ambaye umeweza kusikia sauti hii. Wewe bila kujali dini yako umeweza kusikiliza neno la Mungu.
Tutafanya mahojiano kwa ufupi kidogo na hawa mabusta na tuone jinsi gani sasa watakwenda kutuahidi na mkutano utakapoendelea na siku zote zitakapofanyika katika mkutano huu.
Mungu akubariki sana. Tunawapenda sana na tunaamini kwamba Mungu atatuwezesha tena siku moja tuweze kukutana kwa neema yake. Haleluya, haleluya.
Bwana, kama mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Busta, kwanza tumejiandaa, tumenunua vifaa kwa ajili ya kwenda kubusti na tunaamini kabisa huduma ya injili hapa itaenda kuwa fire sana.
Haleluya, haleluya. Amen. Kwa niaba ya Wanakasweta nichukue nafasi hii kabisa kuwaaga. Tutakuwa tunaondoka siku ya kesho kuelekea tulikotoka.
Alafu pia kuna mabusta wengine first year wameongezeka, yani naamini watabusti watu kama akina Neema, watu kama akina Lugano, akina Kagoma wamejiandaa vya kutosha, na pia tuna jezi zetu special, lakini pia labda kidogo kwa changamoto kwa siku ya leo, kwa vile ni ya kwanza, labda kuna mabusta wengine ambao tulikuwa tumewazoea leo wametokea wakiwa wamevaa suti.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Wanakasweta wanawapenda sana. Wanakasweta tunawapenda na kuwasalimia sana. Kwa nafasi hii sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mratibu wa wilaya ya Casfeta Tayomi, yeye atanikaribisha wachungaji pia nao watakuwa neno japo la shukrani na kutuaga kwa sababu tunaagana.
Sasa sijajua watabustije na suti hizi.
Mpige Bwana makofi.
Mwenyekiti anasema changamoto mojawapo siku ya kwanza leo ni kwamba mabusta wametokea wakiwa wamevaa suti. Ni jambo la kushangaza sana, busta anavaa suti. Lakini vile naweza kumuuliza pia, huyu ni katibu wa kamati ya mabusta. Huyu ni katibu wa kamati ya mabusta ambaye pia anaweza akatuahidi sasa, kutokana na changamoto ambayo mwenyekiti ameisema, yeye anaweza kutuahidi, wanatuahidi nini, watatufurahishaje sasa ili kuhakikisha mkutano unafurahiwa na watu wote.
Fursa hii kuwakaribisha wachungaji ambao wameshiriki nasi katika mkutano huu mkubwa wa neno la Mungu.
Ninamshukuru Mungu kwa mkutano huu. Ninaahidi kwamba kwa outreach ijayo tutajipanga vizuri mabusta, tutakuwa na mavazi yetu kabisa ya kutubustia uwanjani ili kwamba yani
Karibuni wachungaji.
Asante. Tukiachana na outreach ijayo, siku zijazo za mkutano unatuahidi nini?
kwa siku zijazo ninaamini ile halitajitokea tena, tutajiandaa ipasavyo ili kumtukuza Mungu katika viwango vya juu sana, na wala halitajitokeza. Nikiwa kama kiongozi wa boosters, nitaongea pamoja na boosters wenzangu kwamba hilo lisijitokeze tena na tutajiandaa.
Mungu awabariki. Naomba mpulize kidogo vuvuzela watu wa
Wachungaji walezi pia walimu.